Seme huyu ndo alioshiriki huyu. Tuonyeshe kabisa. Wamefanya kitu kibaya.
Yaani hilo la la uplate nilikuwa naliogopa, nilikuwa nalikwepa sababu unaienda kwenye details sana.
Yes, kwa namna ambavyo amezungumza. Anzia hapo
Huyo ndio bwana Twalib Musa, yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga na ndiye ninayewasimulia kwamba ndiye alifika hapa kuomba pango kwa niaba ya wa South Africa. Yeye aliwatunza. Pamoja na taarifa hii kuzagaa kwenye vyombo vya habari, hakujitokeza kusema jamani, niliwapangisha sikujua kama ni wahalifu. Aliendelea kubaki kimya, lakini ndio huyo aliyewasafirisha kutoka eneo walipomtelekeza Mo na kuwapeleka Ubungo kwa ajili ya kuwasaidia kuondoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaye na anathibitisha kweli ndiye alikuja kapanga hapa kwa niaba ya wahusika, na lengo halikuwa lingine, ni lengo tu la kuwawezesha wahusika wakae hapa watekeleze nia yao ovu ya kutenda uhalifu wa kumteka Mo kwa madhumuni ya kusaka kipato.
Labda maelezo anafanya yeye anafanya shughuli gani hapa mjini?
Wewe ni driver taxi.
Mimi ni dereva wa taxi.
Ngoja tusikie.
Mimi ni dereva wa taxi White Sands, na paki gari White Sands Hotel.
Unapaki wapi? Hebu niambie ilikuwaje?
Hata wageni pia nimekutana na White Sands. White Sands tunapakia kwa zamu. Kwa wageni walikwenda reception wakataka gari, mimi ndio nilikuwa kwenye zamu, nikaitwa nikakutana nao wageni.
Ilikuwaje umewaleta hapa?
Walitaka nyumba ya kupanga.
Wewe ni mmiliki wa nyumba?
Hapana.
Uliipataje?
Nyumba zinapangishwa, kwa hiyo nilimuona dalali, dalali ndio akaniconnect hapa.
Ni nani wewe dalali?
Hii somebody Mohamed.
Ulipanga hii nyumba kwa kiasi gani?
Nafikiri kwa kitu 18 million miezi sita, dola 1500 kwa mwezi.
Wewe ulipanga kama wewe?
1300 kwa mwezi. Nilipanga mkataba ulikuwa on behalf ya hawa wapangaji
Nani alikupa hizo fedha za kulipa?
wao wenyewe.
Sasa ukutambua kwamba kumpangisha mgeni hivyo ni kosa?
Na sasa hizo sisi zungumzia sheria mimi.
Haya, natosha, natosha.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.